Mkoa wetu wa Morogoro, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ghala la taifa. Kwa hiyo tunamwomba Waziri wa Kilimo Bashe atusaidie sana tafsiri ya ghala la taifa kama mkoa wa Morogoro. Ni mkoa mzuri sana, una ardhi nzuri sana inayofaa kwa kilimo cha kawaida na inayofaa kwa kilimo cha umwagiliaji. Katika taarifa yetu ya mkoa juzi tuliambia tuna hekta karibu 300,000 zinazofaa kwa umwagiliaji. Lakini Mheshimiwa Waziri, nisitike kidogo, kuna miradi imeanzishwa na serikali na inakwama Morogoro, haiendelei, hasa umwagiliaji, na nitakutajia baadhi hapa ili tusaidie kuinukuu, na wale wanaopuliza puliza usije Kilombero washindwe walegee, uje uione hii miradi na uone jinsi fedha za serikali zimewekwa na miradi haijakamilishwa, wananchi wanapata adha kubwa. La pili, Mheshimiwa Waziri, pamoja na sifa tunazosema kwako na msimamo wako, katika muda atakaokujalia Mwenyezi Mungu kuongoza Wizara ya Kilimo, itakuwa ni aibu kubwa sana ukiacha nchi hii inaagiza sukari kutoka nje. Itakuwa aibu kubwa kweli kweli. Na sisi Morogoro, hasa Kilombero, kama wakulima wa mua, na mimi nimekuwa nikipiga kelele kila siku wakulima wa mua na mambo ya ushirika, nitasema baadaye kuhusu ushirika. Sukari, sukari, sukari ni aibu. Sasa nataka kuzungumza habari ya importation of sugar. Najua ni vita kubwa hii ya uingizaji wa sukari. Kwa msimamo wako tunajua uta control isiue kilimo chetu cha ndani cha miwa. Manake sisi tulienda na waziri aliyepita Kilombero, akaona miwa karibu 200,000 na baki. Yaani nchi hii tunaingiza sukari, na juzi nimemwona Rais Museveni anazindua kiwanda cha sukari kitazalisha tani 5,000 kwa siku, yani cha kawaida tu. Sisi tuna import sugar, tuna ardhi ya kutosha, tuna kila kitu cha kutosha. Achana na ardhi, miwa imeshalimwa tani 200,000, kiwanda hakina uwezo. Waziri akaenda akatoa statement pale, wawekezaji wa Illovo wakakubali kufanya expansion ya kiwanda. Mpaka sasa hivi imeishia kwenye ku clean layer tu, wanasema tunaogopa importation of sugar, kwamba kuna mashaka kwamba sukari itaingizwa bila utaratibu, tutawekezaji hapo 500 billion. Fuatilia Mheshimiwa Waziri, kiwanda kile na upanuzi ule usipofanyika, na hata nimemwona Balozi Mpungu amezungumza kwenye vyombo vya habari akielezea mashaka yake katika uwekezaji ule. Miwa tani 200,000 itaendelea kubaki na mpaka magereza walikuwa wanaendelea kulima miwa. Matokeo yake ni kwamba wananchi malalamiko yao yataendelea na sukari nchi yetu itazidi kuingiza sukari kutoka nje. Najua uingizaji wa sukari na vibali hivi vina faida yake, lakini ni wazi kwamba nchi hii hatutakiwi kuingiza sukari kutoka nje. Sisi tunatakiwa kuzalisha sukari kutoka nje. Tumeona hata wawekezaji wa Kagera wale akina Nasoro wa Kagera wanahangaika maeneo tu, ya, wapewe maeneo waweze kulima miwa wazalishe sukari, wapeni maeneo. Sisi Kilombero, wilaya ya Kilombero upande wa Mlimba kule Mofu kuna hekta 10,000 za bodi ya sukari zinamilikiwa, wanatafuta mwekezaji mdogo azalishe sukari. Kwa hiyo katika uongozi wako Mheshimiwa Waziri, legasi mojawapo ni kuhakikisha utamu wa nchi hii kwa wananchi katika chai unazalishwa na unatosheleza wenyewe humu humu ndani na unakuwa wa kutosha.